Kazi nzuri. Hongereni kwa kazi mnaifanya, kazi ni nzuri na mkizingatia swala la mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ni moja ya ujumbe wa kudumu katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapa pongezi na muendelee hivyo hivyo, endeleeni kuokoa ndugu zenu, na kwa wale ambao tayari mlikuwa mmeshaumia mkajitibia mkapona, sasa hivi mko vizuri, umeshajua madhara ya madawa ya kulevya na umeshajua faida ukiwa uko katika hali ya utimamu, basi kuweni mabalozi, kuweni mabalozi kwa wengine. Nendeni mkawaambie ndugu na jamaa zetu ambao tulikuwa tukitumia nao dawa za kulevya, kwa maana huko vijiweni, hata kwa wengine wote, ukifika unawapa elimu, wapeni elimu wao wajiunge katika Sober House, wapate elimu, wapate kutumia vifaa maalumu kwa maana ya dawa, elimu ya saikolojia, wawe vizuri, waache na matumizi ya dawa za kulevya, waanze kutumikia taifa lao na kujitumikia wao wenyewe kwa maana ya maisha yao.
Asante sana.
Sawa.
Kuna taarifa hii ya dawa za kulevya na vipeperushi 2020 inaonyesha Tanga ni ya pili kwa watumiaji, lakini pia tunaomba hii ni sanaa imetengenezwa na mtu anayetumia dawa za kulevya. Tunaomba ipokee. Tunampenda rais wetu kwa sababu anatutekelezea Mheshimiwa Rais, lakini kuna nyingine hapa ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sisi tunafadhiliwa na mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya.